Mtendaji mkuu wa Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS Rogatus Mativila amesema kuwa vibao vya mwendo wa kilomita 50 kwa saa kwenye barabara ya Kimara hadi Kibaha vimewekwa kutokana na baadhi ya madereva kukaidi sheria za barabarani. Mativila ameyasema hayo leo Jumamosi Oktoba 29 mwaka 2022 jijini Dodoma wakati akizungumzia utekelezaji wa bajeti ya wakala huyo kwa mwaka wa fedha 2022/2023.
Na vibao vya 50 kwenye barabara ya Kimara Kibaha ilivyo nzuri, ni lile lile tatizo la kwamba namna ambavyo madereva wana behave, wanakimbiza sana magari hata maeneo ambayo ni ya watu wanavuka, na bahati mbaya barabara ile ni pana sana na mle ni makazi ya watu wengi sana, wanavuka wakati wote na magari yakikimbia sana yanagonga watu. Kwa hiyo hata serikali nia yake sio kujenga miundombinu mizuri alafu iwe inamaliza wananchi wake kwa ajali. Kwa hiyo tunawapa hizo 50 kwa sababu ni makazi ya watu, maeneo ya makazi ya watu, lakini at least inamfanya yeye asisimame. Unajua ile foleni ya kusimama ndio mbaya, lakini tunasema ile anatembea, anakwenda, hajabanwa na kitu chochote, anakwenda hata kama ni hiyo 50 atakwenda pale, sio parefu sana, ni kilomita 19, atafika huko kwingine ambako hakuhitaji hizo limitation. Na hiyo ni kwa sababu ya kuogopa nani, kuzuia ajali. Lakini bado kuna sehemu ambazo tumeweza kujenga madaraja kupita juu au gari zingine kupita juu kuweza kurahisisha kupunguza hizo ajali. Nashukuru ndugu waandishi wa habari, kuna swali kutoka kwa Shalon, njia 4 da Morogoro imefikia wapi? Kama nilivyokuwa nimesema awali pale kwenye ile EPC plus financing ile nayo tuliitangaza, wako ambao wamejitokeza kwamba wako tayari kujenga kutoka Kibaha hadi Chalinze hadi Morogoro. Kwa hiyo ni process inaendelea, na tunaona kwa idadi ya magari pale, basi tunaweza hata tukatumia hii nyingine ya PPP, nayo tumeweka transaction advisor anafanya study ndani ya miezi 3, atatupa jibu, alafu nayo tunaweza tukaitangaza ili tutumie utaratibu wa public private partnership. Lakini pia maeneo ambayo yana ajali nyingi, tunachokifanya kama sehemu ambazo zina milima tunatanua kuongeza barabara nyingine au lane nyingine. Kwa mfano kule Mbeya kumekuwa kuna ajali sana eneo moja linaitwa Inyala. Sasa hivi tunajenga barabara nyingine upande mmoja tunaongeza barabara nyingine ili angalau yale magari mengine yanayotembea taratibu, malori, yawe yanapata sehemu ya relief. Ni sehemu hizo zenye milima milima. Sehemu nyingi sana utaona kwamba tumeweka hizo climbing lanes ambazo zinasaidia kupunguza ajali. Lakini pia swala la madereva nao tunaomba wenzetu waandishi wa habari, nyinyi mna nafasi kubwa ya kutoa elimu kwa jamii. Kuna magari ambayo tunasema not roadworthy, halitakiwi kutembea barabarani. Lakini kuna watu anaamua gari halina brake, anasema liende. Hata ujenge barabara pana namna gani, kama gari likiwa limeshapoteza brake na liko speed, hata dereva yule hawezi kulicontrol, ataweza kwenda kugonga hata wengine, hata kama ni barabara pana sana. Kwa hiyo haya magari mabovu yanatembea barabarani, au mwenye mali anaona kabisa ili gari halina brake na nini, anasema nenda tu, jitahidi tu dereva, utaenda nalo. Sasa swala nalo la hivi vyombo ya viende pamoja, swala la barabara na swala la vile vyombo vinavyotumia barabara.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.